Mtazamaji wa M04 TV, ikiwa tunakaribia na kujongea kabisa kwenye tarehe ya mapenzi haswa tarehe 14, tunazidi kutembea katika chuo hiki cha Presbyterian University hapa katika maeneo ya Thogoto kuweza kuchukua maoni ya wanagenzi na jinsi ambavyo labda swala hili la mapenzi wanaweza kulichukulia. Hapa hivi kando nina wenzangu ambao watakuwa wananiambia wanaitwa nani, mmoja baada ya mwingine anaweza kunipa maoni yao kuhusiana na tarehe 14. Nitaanza na labda gentleman, ni aje buda?
Niko poa.
Nikuite nani?
Peter.
Peter, labda tarehe 14 kwako binafsi ni siku ya kupeleka mpenzi wako outing ama labda ni siku ya kwenda men's conference?
Ni siku ya kupeleka mpenzi wangu outing.
How should a lady ama labda mwanadada anafaa kupatiwa treatment gani tarehe 14?
I think hiyo siku ni special sana kwa huyo mwanadada if lucky enough uko na yeye. Yaani muonyeshe ana deserve kupendwa. Is not necessarily pesa mingi, kenye uko nacho muonyeshe anahitaji tu kupendwa. Yeah.
Wewe labda haya mapenzi ni kwa mwanadada tu ama labda pia wewe naye inafaa arudishe mkono?
Kama mnapendana sioni hadi yeye kuna njia zake za kukuonyesha, za kukufurahisha date 14.
Is it a 50-50 ama ni 100 100 0? 50-50 ina maana that ukipeana mkono anarudisha ama labda ni wewe unamtreat and then yeye anakuwa sawa?
I don't believe for the 50-50 inakuwa underrate somehow. Maybe 70-30 ama yeah, 70-30.
7 from the man.
Yeah.
Hayo ni maoni ya Peter. Nitasonga kwa mwanadada aweze kutuambia kwamba labda anaitwa nani. Anaitwa nani, kuite nani?
I'm called Eunice Bitutu. I'm a first year. Tunaongelea kuhusu Valentine's. As in, I think if Valentine's is a day of love. Yeah. You have a man in your life. He's supposed to spoil you. As in, okay, me expect this guy, okay, mwanaume, as in, they're supposed to be 50-50, as in, si tunapendana wote in the relationship and blah, blah, blah. But, as in, mwanaume ndo anafaa aplay as in the bigger part. Ile yenyewe, in this relationship tumekuwa tukidate. As in, ina depend how I'll show my affection on that day, vile wewe umekuwa ukinitreat. Haiwezi kuwa tumedate for like 6 years na hata hujainunulia hata chocolate, alafu hiyo siku ya Valentine's una expect mimi nikuje ni sijui nimeona sasa sijui analeta sijui men's voucher, sijui unampeleka unambaia, sijui unampeleka spa, sijui nini, socks, sijui Guy, it's supposed to be 50.
Buy socks, aende anyoe.
As in, niliona comment fulani, acha nione. Rafiki yangu alicomment akasema, ilikuwa Nairobi Gossip Club, akasema as in walikuwa nasema eti venye mdem wanulia wanaume bla bla bla, akasema this is for ladies who get princess treatment only, the rest of you manifest, as in vile sisi tuna manifest to treat. Yes. Yeah.
So wewe it is a gain gain. Lazima vile amekuwa akikutreat lazima utarudisha mkono hivyo.
Yeah, kitu kama hiyo. Okay, kitu kama hiyo.
Una believe kupewa maua labda?
Jamani, tunataka hiyo lazima.
Nyuki ni wengi.
Yeah.
Na nasonga kwa mwingine, unaitwa nani labda?
Triza.
Twiza, tarehe 14 Februari ni siku ya mapenzi. Labda umejaribu
Yako.
Unapanga kumtreat vipi tarehe 14?
Okay, he's not near.
Hayuko karibu.
Yeah.
It's a long distance relationship.
Yeah. Yeah.
Angekuwa karibu labda mngespendaje hii siku? Labda anakutreat, unamtreat ama labda anakutreat peke yako?
Oh, okay, like she said, I guess Valentine's, it should be 50-50, yeah, but you don't expect me to go 50-50 while you've not been giving me that princess treatment. It won't happen. 50-50 goes where the man has been showing effort, like buying you the flowers, taking you out on dates, like doing the small, small stuff, giving you attention, like princess treatment, see just money. Okay, money matters, yes, but si pesa peke yake, but efforts. Like if that guy has been showing effort, doing the small things, like you can go 50-50, yeah. I don't see, I mean, if I just the girl being treated. Yes, both should be treated, but yeah, like, but that man must show more effort. Yeah.
Are flowers primary consideration from him to you?
Yeah, like, okay, guys don't get this, but flowers really make women feel like they bring out the inner in you. Like, si ati umletee siku yake, like, or like a routine. Yeah.
Labda kwa wanaume wanaweza patiwa zawadi kama gani?
Okay, men. Like you can, what? Okay, men, I guess men are different and you have to understand Person. Ina depend. You can ina okay, ina depend pia with finances. You can take him out that on a spa. Yeah. Buy watches, shoes, perfumes, like jerseys.
Watching
Take him out. Yeah, unaweza mpeleka hata out on a date, but yeah. Si lazima ikuwe Valentine's. You can take him out too on a date, maybe afterwards. Yeah.
But 14th especially is specifically made for
Couples.
All right. 14th specifically made for couples. Do you agree?
I agree.
Nikuite nani?
Chelsea.
Chelsea.
Yes.
Chelsea, tarehe 14 ni siku ya kuonyesha mapenzi kwa wapendanao. Umeweza kujaliwa ama labda
Hiyo si personal. Okay. Ako, yes. Yes, ako. Yeah.
Labda on 14 yeye pia kutreat vipi?
Ah, hiyo part kidogo we have some problems, so I'm not so sure about that. Yeah. But if
Generally, how do you think a woman should be treated on 14th?
So like yeah, basically flowers. Flowers lazima. Flowers, like they bring out, unajua, a sign of expressing love. Kwanza the red roses, it should be red. That's a sign of love.
Not yellow.
Not yellow. Yellow.
Roses. There are some who love yellow roses. I guess you should understand your girl ndo ujue which flower anapenda. Some people don't even like roses.
Okay, yes, but the red roses, basically they are a sign of love. Yes. And I think so for Valentine's, I think I could say something 60-40, not 50-50. For me, I think the man should be more outgoing.
60% from a man.
Yes, 60% from, or even 70% from the man, and then 30% from the lady. I mean, we are just girls. I'm just a girl. Should be outgoing. The man in the relationship should be outgoing, should be the provider. You know, that's what I'm talking about. They say men are the head, sindio? So like that's basically what I'm saying. Man, and I provide more of it. But okay, I'm not saying that the lady should not like mpe kitu, asimpe kitu. Okay, I'm gift something. Yes, that would be nice. Yeah, but 67, 60, 40 or 70, 30.
How should a man be treated on that day?
Ah, okay, I think
For women it's flower and hao wamesema kuwapeleka spa and whatever.
Yes.
How do you think?
Chocolates for the lady, a date, a very nice date, a dress, some shoes. So for the guy, I think a watch. But okay, it depends with your man. It depends with the man because some men don't like watches, some men don't like socks. Okay, it depends. But I think something that will be all round for a man, I think maybe going out on a cinema date, going out, games, gaming. Yeah, that's just it, I think, yeah.
So on 14th ukipata your personal person ameenda men's conference, what can you do?
It's his choice.
Okay.
Is it the beginning of a new era?
Yeah, actually it is. Ah, okay.
Is it the beginning of a new era?
My point, what, okay, my opinion. Like, akienda men's conference, that man is not giving you effort. Like, I may decide to go and have that day to himself where you are a couple. So, and he's supposed to be treating you. So, like, basically, I believe that man doesn't want you. That's
So for you, it's a beginning of a new era.
Yeah, exactly. Like, it's done. Like, why would you, when you went to men's conference and you're supposed to be with me? It doesn't even make sense. Yeah.
Is it a beginning of a new era if you find out like your personal person ameenda men's conference?
Anaenda kufanya nini?
Anaweza enda labda majukumu, hana roses.
Ai, sasa ni bora basi kama hana basi as in akuwe tu hapo.
Effort.
As in unajua ni bora, as in it's better as in tukue tu hapo aniambie, "Babe, leo na kimeumana. Hakuna roses." Si hata nishaipata lakini hakuna roses. Hakuna chocolates. As in Sijawahi.
Sema hujaipata.
As in sasa as in unakaa tu kwa nyumba, maybe you just spend time. As in sasa anaenda men's conference fire ni kani ni gay. Ni
Ukipata labda mtu wako ameenda labda hapatikani tarehe 14, what can you do?
Tarehe 14 from any other day hairudiwi kwa mwaka mzima. Sasa sitarajii. Ai, hapana.
Na vile as in ladies huwa wana overhype tarehe 14th.
As in, it won't be fair to the girl, to be sincere. Again, it won't be fair.
So kama hana kitu akae hapo, muombe pamoja, muone wengine kwa TV.
Kitu kama hiyo, lakini pia yeye kani amekuwa funny kutoka Januari, sasa amekuwa ametenga kidogo. Akawa anatenga tenga, anasema hii ni demu yangu juu. Mi trust me, hakuna mwanaume ananga pesa. Mimi ndio kitu nilikuja kulearn.
Kila mwanaume ako na pesa.
Watu wako na pesa. Kama mwanaume haspend kwako, hakupendi. Trust me.
Kama mwanaume haspend kwako hakupendi. Labda tuchukue maoni ya kijana ambaye amevaa mafuta mafuta Saudi Arabia. Labda unaonaje date 14? Kwamba kwanza unaitwa nani?
First of all, naitwa Constantine.
Constantine, tarehe 14 ni siku ya wapendanao kuweza kuonyesha mapenzi. Binafsi umejaliwa mpenzi labda?
La, bado. Hapo kwa wapenzi, labda kupenda wazazi mazee.
Unapenda wazazi sana. Na tarehe 14, how do you think kwa wale ambao wana date, a woman should be treated on 14th?
Venye anadai.
Venye anataka. Everything for her.
Yeah. Na pia atreat mwanaume vile anadai, as in wajue chenye wanadai wao wote, then
Labda ungekuwa umejaliwa mpenzi, ungempa labda nini kama ile zawadi ya kuonyesha kwamba unampenda zaidi?
Okay, first of all ningekuwa najua chenye anapenda. Yeah. Then
Na wewe ungekuwa unatarajia kutreatiwa vipi, Constantine?
ninge ensure najua chenye anadai. Yeah.
So unasema tarehe 14 hakuna men's conference, ni watu waingie mapenzi waonyeshe mbele ya ulimwengu.
That's a good one. Unajua vile nimesema, si sisi wote tuko na wapenzi, unaona? Yeah, kuna wenye tutakutana somewhere.
Kwa wale wanaume ambao wanapanga kwenda men's conference, one advice to them.
Ni God mazee.
Wale ambao wanaenda men's conference.
Yeah, ni God mazee.
Ni God. Labda kuna mtu ya kuongezea? Hayo ni maoni ya wanagenzi katika chuo hiki cha Presbyterian University. Wameweza kuongea nasi, wameweza kutuambia kwamba tarehe 14 lazima mtu awe na lazima mtu aweze kuonyesha ari na bidii ya kuweza kuonyesha kwamba anampenda nani. Shukran, hadi wakati mwingine. Happy Valentine's Day. Tarehe 14 ni siku ya wapendanao duniani kuweza kuonyesha mapenzi kwa wale ambao wanawapenda na wale ambao wanapendwa. Hapa hivi kuna mwanadada ambaye atajieleza, labda unaitwa nani?
Naitwa Gloria Sotieno. Mi ni student, nasoma PUEA. Yeah, third year.
Wewe kama Gloria, labda umejipangaje kwa sababu kwa niaba ya siku ya wapendanao duniani tarehe 14 ambayo itakuwa Ijumaa?
On Friday, I think nitakuwa tu nimerelax juu hiyo siku ni siku ya kushare love. I'll just call my mom, my dad juu ni love ya na believe ni love ya kila mtu, si tu ya wapenzi pekee. So nitaongea na dad, niongee na mom, then nione kama naenda kuspend time na maybe boyfriend. Yeah.
Maybe boyfriend yuko ama labda bado Mungu hajakuonekania.
Yuko. Yeah.
Siku hii wewe kama binafsi Gloria unatarajia maua ama labda unatarajia vacation kidogo ama labda a dinner date ama ni nini ambacho labda unatarajia?
Ningependa kwanza juu mi ni baby girl, ningependa tu nipewe maua, nipelekwe dates, nionyeshwe kwa dunia. Yeah.
Dunia itambue kwamba wewe Gloria uko kwa mapenzi.
Yeah.
Na labda kwa mpenzi wako umempangia vipi, labda kumpa which kind of treatment?
Hiyo tu kenye naweza mpea ni mbuyie tu present. Yeah.
Labda anapenda nini sana, huenda atazame hii video, anapenda nini sana?
Anapenda nguo na viatu, so vitu kama hizo, so nitachagua tu yenye nitampea.
Kwa wale wanaume ambao wanaenda men's conference, labda swala moja ama usia moja kwao tu.
Mi ningewaambia tu kaa hiyo ndo kenye wanafeel ni poa na hao waende tu. Bora wasi influence wenye wanapenda watu huku nje.
Wasiharibu ndoa na wasiharibu mahusiano. Aha. Na labda kwa wale ambao wanadada ambao hawajaonekaniwa, waeleze labda utamu wa mapenzi ni upi?
Mapenzi iko poa, au wakae tu wangoje, so wakishapata mapenzi they'll just be fine, watakuwa happy, watakuwa na glow. Yeah.
Mbona wangoje na wasijitume? Labda wewe kwa njia kwa mtu kupata mpenzi anaenda vipi? Labda anaanzaje?
Hakuna effort mingi, we kaa tu, kaa utapendwa utapendwa.
Wewe ungekuwa wewe ulipatikana ukiwa umekaa?
Si hata si iko big issue na bado nilipatikana tu, so hadi usiende kutafuta sana.
So umesema ukiingia kwa mapenzi labda wataglow, watafurahia.
Yeah, like watakuwa happy. Bora kani The right person.
Umekuwa kwa mapenzi kwa muda upi labda?
For now imekuwa niseme roughly inataka kugonga a year. Yeah.
What is the experience?
Experience imekuwa poa, but lazima kukuwe na challenges, si lazima tu kukuwe hivi, but yeah, so far so good.
Labda una uwezo wa kumtaja akupendaye kwa sababu labda ya kuweza kumwanika mbele ya dunia jinsi ambavyo unatarajia kuanikwa mbele ya dunia tarehe 14.
Hey,
Ajue kwamba ni yeye. Na kama basi hauko tayari pia sawa.
Naweza mtaja lakini sijui kama yeye atataka nimtaje, but
Tunaheshimu hilo. Neno moja labda kwa ulimwengu tarehe 14. Kwa baba na mama ambao umesema utaanza nao kwa labda kuwapigia simu asubuhi kwa ajili ya hali, na kwa dunia yote kwa tarehe 14 ambao siku inaadhimishwa ya siku ya wapendanao.
Ningependa kuambia dad na mom.
Labda unaweza wataja pia.
Oh yeah, my dad ni accountant, anafanya Joyland huko Kisumu. My mom is a teacher. Nawapenda for the efforts wamenipea kwa hii maisha. Yeah, so I'll keep sharing the love yenye wamenipea.
Kutoka kwake tunakuwish ama tunakutakia happy Valentine's Day kwa umpendaye na kwa nyie ambao mnapendana, juhudi fanya hima muweze kupendana jinsi ambavyo Gloria ameweza kuelezea kwamba hiyo ni siku ya kuweza kuonyesha upendo. Hadi wakati mwingine, zidi kusubscribe manake M04 TV is your passport to adventure.